Nimepewa kazi ya kuelezea self evaluation, tathmini binafsi. Mimi maudhui hii ningependa kuiegemeza kwenye maneno ya Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu, katika moja maneno yake mazuri sana aliyokuwa anapenda kuyasema mara kwa mara. Amesema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu. Sayyiduna Umar anasema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, anzeni kujifanyia evaluation nyinyi wenyewe kwanza kabla hamjakwenda kufanyiwa evaluation na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo tafsiri ya maneno haya. Wazinu a'malakum au anfusakum, katika kila nyingine imekuja hivyo, kabla an tuzanu, jipimeni, jifanyieni wenyewe auditing katika nafsi zenu kabla hamjakwenda kufanyiwa auditing na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo msingi mzima wa mada yangu utalenga katika maneno haya ya Sayyiduna Umar. Kwa hiyo nitaegemeza maneno yangu kupitia maneno ya Sayyiduna Umar. Lakini ukirudi ndani ya Qur'an, msingi wa mada yangu nitauegemeza kwenye aya ambayo ametanguliza kuisoma ndugu yangu Alhaj Juma Nchia, my brother, ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa hiyo kwenye Qur'ani msingi wa maneno yangu nitaegemeza katika aya hiyo. Kwa nini nianze kuielezea aya hii, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim? Katika moja ya kitu ambacho sisi kama viongozi na Waislamu kwa ujumla inatakiwa tubadilishe mitazamo na fikra yetu kwanza. Wako baadhi ya watu wanadhani Uislamu ni dini ambayo iko nyuma sana katika maendeleo. Wako baadhi ya watu wanadhani Uislamu ni dini fulani ya uswahili uswahili hivi. Kwa hiyo ndio maana hata katika mambo yao wanaonekana kama ni watu ambao wako nyuma. Hiyo ni dhana ya baadhi ya watu. Na ndio maana wakati tupo ofisini na profesa yeye amefika hapa saa 2 kasoro. Kaambiwa warsha itaanza saa 2 kamili, yeye kafika hapa saa 2 kasoro. Mtu mmoja akamwambia, mpaka saa hizi saa 3 warsha haijaanza. Akamwambia, unajua sisi Waislamu mambo yetu. Profesa akamwambia, hapana, sio Waislamu mambo yetu. Waislamu ni watu ambao wanatakiwa waende na wakati. Kwa hiyo inaonyesha kuna baadhi ya watu wanadhana katika mitazamo yao ya kifikra kwamba Uislamu ni dini ambayo haitembei na wakati au ni dini ambayo iko nyuma katika mambo yake. Sasa hali hii inatakiwa kwanza kama viongozi sisi tuanze kujifanyia tathmini wenyewe juu ya utekelezaji wa sheria na menendo ya Uislamu. Je, sisi kama Waislamu au kama viongozi tunatekeleza yale ambayo Uislamu uliokuja nayo? Sisi kama viongozi tumeambiwa warsha inaanza saa 2. Ikiwa sisi ndiyo mfano bora kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba mtume alikuwa ndiyo kiigizo na waliokuja kumrithi mtume kazi yake ni nyinyi wanawachuoni au viongozi ambao mmeshika zimamu ya kuongoza Uislamu. Tujipime, je, tunaishi katika ule mwenendo na yale mafundisho aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad? Kwa mfano, itokee hivi sasa ndiyo mtume kaja ghafla hivi sasa hapa katokea, mathalan mfano atokee mtume hivi sasa ghafla, kisha akwambie wewe imamu au kiongozi, hebu naomba hiyo simu yako ya mkononi niikague katika gallery yako, katika picha zako, katika message zako, unaweza kumpa Bwana Mtume Muhammad aikague simu yako? Ghafla katokea, natoa pattern pale mtume bila kugusa chochote sehemu ya gallery wala sehemu, Mahala popote wala kwenye faili yoyote unaweza kumpa Bwana Mtume Muhammad, wewe kama imam, wewe kama mwalimu wa madrasa, wewe kama kiongozi wa msikiti, unaweza kumpa Mtume simu yako? Kwa hiyo lazima tujifanyie kitu kinaitwa critical self evaluation, tathmini ya kina kwanza kwenye mienendo yetu sisi kama Waislamu, sisi kama viongozi. Je, tunatekeleza wajibu wetu ili wale waliokuwa nyuma waweze kuiga mfano wetu? Ikitokezea mahala umepita imamu au ostadhi au kiongozi wa msikiti, basi watu waseme Uislamu ule unapita. Je, sisi tupo katika mtazamo wa sampuli hiyo, kwamba ukikatiza mahala watu wanaweza kunyoosha kidole kwamba Uislamu ule unapita? Maana Mtume ilikuwa akipita walikuwa watu wanauona Uislamu ule unapita, hata wasiokuwa Waislamu. Ndio maana wakamuita As-Sadiqul Amin, alikuwa ni mkweli na muaminifu. Je, wewe kama imamu, mtu akija kukupa zakatul fitri yake kwamba hii igaiwe kwa fukara na masakini, je, ile zakatul fitri yake inafika? Ile adala aliyosema profesa, uaminifu, je, ule uaminifu unao? Kwa sababu Waarabu wana methali moja wanasema, kaifa tastaqimu dhilli washajaru a'waju, inawezekana vipi kivuli kikawa kimenyooka hali ya kuwa mti umepinda? Ikiwa kiongozi amepinda, taban na wale anaowaongoza lazima watapinda. Ikiwa mti umepinda na kivuli chake kitafuata vile vile namna ya mti ulivyokuwa. Imma ikiwa umeinamia kushoto na kivuli kitakuwa kushoto, imma ikiwa mti umeinamia kulia na kivuli kitakuwa kulia. Kwa hiyo maana yake viongozi lazima tujifanyie hiyo self evaluation katika nafsi zetu sisi wenyewe kwanza, na tubadili fikra zetu na mitazamo yetu kwamba Uislamu ni dini ya Uswahili, Uswahili ni dini ambayo haiendi na wakati, Uislamu ni dini ya kawaida. Hapana. Mtu mmoja aliwahi kusema, changes comes from inside, it's not outside. Mabadiliko siku zote ya mwanadamu huwa yanaanzia ndani yake, katika fikra yake na mtazamo wake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hii neno anfusihim ndio ile changes comes from inside. Maana yake lazima uwe tayari kubadilisha yale yaliyokuwa ndani yako katika nafsi yako. Ikiwa haupo tayari kubadilisha fikra yako, mentality yako, mindset yako, maana yake kila siku Uislamu utaendelea kuwa dormant. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio kiongozi. Wewe ndio kiongozi, wewe ndio dira, na wewe hauko sawa sawa. Vipi Uislamu unaweza kupiga hatua hali ya kuwa wewe hauko sawa? Vipi Uislamu unaweza kupiga hatua hali ya kuwa mentality yako na mindset yako wewe iko dormant? Uislamu hauwezi kwenda mbele kwa sababu siku zote anaangaliwa yule kiongozi anayeongoza mbele, wapi anaelekea. Ndio maana kwenye kundi la ng'ombe kunakuwa na ng'ombe mmoja huwa anafungwa kengele. Mimi sio mfugaji, lakini nimebahatika kuona wafugaji wanafanya. Kunaweza kukawa na kundi la ng'ombe 500, lakini kuna ng'ombe mmoja huwa anavishwa kengele. Yule anayevishwa kengele anakuwa yuko mbele, yeye ndo anakuwa dira ya kuongoza wale ng'ombe wengine wapi wanaelekea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukiwa kiongozi, wale waliokuwa nyuma yako wanakutazama wewe. Kwa hiyo lazima tujifanyie self evaluation sisi kama viongozi wa madaris, wa misikiti, maimamu. Je, hali yetu ipoje katika uongozi wetu? Tunakwenda katika mwaka mwingine wa kikazi, hatupo katika hijiria, tupo katika miladia, na ndio mwaka ambao unatumika kiserikali. Tunakwenda katika mwaka mwingine, ni vizuri kujifanyia evaluation sisi kama viongozi, kama maimamu, kama walimu wa madaris. Je, katika yale malengo tuliyokuwa tumeyaweka katika mwaka huu tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 unaingia, je, kuna achievement yoyote imepatikana kwenye yale malengo? Mimi natambua kukiwa na project yoyote, mfano wa jengo linajengwa mahala, ima barabara au ghorofa, kunakuwa na vitu vitatu muhimu sana katika project yoyote. Jambo la kwanza kwenye project Kunafanyika kitu kinaitwa pre-project evaluation. Kunakuwa na tathmini ya awali ya mradi. Project yoyote inakuwa na tathmini kwamba bwana, sisi tunakusudia katika msikiti wetu tunataka tujenge ghorofa mwaka huu unaokuja. Jambo la kwanza itafanyika evaluation, tuwe na ramani, gharama yake itakuwaje, wapi tutapata pesa. Kunafanyika evaluation, tathmini ya ule mradi kwanza. Lakini wakati mradi unaendelea katikati, kunapatikana kitu kinaitwa mid of project evaluation. Lazima katikati ya mradi watu wanakaa wanatathmini ule mradi, mradi wetu unaendeleaje, unakwenda vizuri, wapi tunapatia, wapi tunakosea. Lengo ule mradi uweze kufanikiwa. Lazima kwenye project yoyote, hata ukiwa kiongozi, ikiwa huna kanuni ya kufanya evaluation katika msikiti wako, katika madrasa yako, katikati ya mwaka, kwamba hivi katika msikiti wangu mwaka unamalizika, mimi kama imamu, je, kuna jambo gani nimefanya la kimaendeleo? Mimi kama mwalimu wa madrasa, je, kuna jambo gani nimefanya? Je, wanafunzi wangu wamehifadhi juzuu 10 katikati ya mwaka? Je, wanafunzi wangu wanasoma Riyadhu Salihin? Je, wanafunzi wangu wamefikia katika mustawa gani? Lazima ufanye evaluation. Usipofanya evaluation, maana yake tegemea matokeo mabovu mbele yatakuja. Kwa hiyo lazima project yoyote katikati ifanyiwe evaluation. Sasa mwishoni mwa mradi wowote ule lazima kipatikane kitu kinaitwa end of project evaluation. Lazima ipatikane tathmini ya mradi baada ya kukamilika kwake. Wanakaa wataalamu wanatathmini wapi tulipatia katika mradi wetu, wapi tulikosea katika mradi wetu, weakness ilikuwa wapi, mapungufu yalikuwa wapi. Kisha inaandaliwa ripoti maalum, inakwenda kukaa ofisini. Siku nyingine wakipata project mfano wa ile, wanachokifanya wanachukua mafaili yao wanaweka pale, jamani, tumepata project mpya kama ile, lakini ile iliyopita ilikuwa na mapungufu 1, 2, 3, 4. Lengo la kufanya vile ili wasikosee tena katika project ile mpya walioipata. Ndio lengo la kufanya evaluation, end of project evaluation ndio lengo lake. Maana yake ni kwamba unapomalizika mwaka kama hivi, ni vizuri sisi kama viongozi tufanye hiyo evaluation ya mwaka, kutazama yale malengo tuliyokuwa tumejiwekea. Mimi naamini taasisi zote, walimu wa madrasa wote na maimamu wote mliohudhuria hapa, kila mmoja anacho kitu kinaitwa smart goals, al-ahdafu dhakia. Kila aliyekuwepo hapa anakuwa na malengo mazuri katika taasisi yake, katika madrasa yake. Kila mmoja ukimuuliza malengo yake, nataka tujenge ghorofa, tuwe na markazi hapa, tuwe na kitu fulani, tuwe na jambo kadha. Kila msikiti ukiuliza, tunataka tuwe na mochwari hapa, tuwe na ambulance hapa, tuwe na kitu fulani hapa, tuwe na shule hapa, tuwe na zahanati hapa. Hii inaitwa ni smart goals, al-ahdafu dhakia. Kila taasisi hilo jambo lipo. Lakini swali litakuja, je, katika utekelezaji wake yale malengo tumeweza kuachieve jambo lolote? Kwa hiyo ndugu zangu, ukirudi katika mtazamo wa kawaida katika maudhui ambayo nimegewa, kujifanyia self evaluation ni jambo la msingi sana, kwa sababu tusipokuwa na kanuni hiyo ya kufanya hiyo evaluation, tutegemee kila mwaka tutakutana katika warsha maridhawa kama hivi, tutafanya semina kama hivi, lakini outcome yake itakuwa ni mbovu, kwa sababu hatuna utamaduni wa kufanya evaluation. Hata biashara, niliwahi kusoma kwa mwalimu wangu Brother Khalfani, alifundisha kitu kimoja kinaitwa sharia auditing. Yaani hata biashara ifike mahala huwa inakaguliwa, inatazamwa mwenendo wake, kipato chake kinaingiaje cha halali, unafanyaje miamala yako, lazima kuwe na auditing. Kuna jambo lote lile. Kwa hiyo hata taasisi zetu na uimamu wetu na uongozi wetu lazima tuwe na kanuni ya kujifanyia hiyo auditing. Tunajikagua sisi wenyewe kabla hatujakuja kukaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Sayyiduna Umar akasema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jifanyieni critical self evaluation wenyewe kabla hamjakwenda kufanyiwa evaluation na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimalize.
Tuliokuwemo humu ndani kwa umri nikitazama ni watu ambao asilimia kubwa tumevuka miaka 20. Zamani kulikuwa na simu, kulikuwa na kampuni ya simu inaitwa Nokia. Ndio simu ambayo ilikuwa pendwa sana. Nadhani watu wengi mtakuwa mnakumbuka. Kulikuwa na twanga pepeta, mtu ana simu mchwa sabuni. Zilikuwa za Nokia. Baadaye ikaja Siemens. Lakini Nokia ilikuwa ni kampuni ya simu ambayo pendwa sana. Nataka niwaulize swali. Sasa hivi kwa watumiaji wa simu, kati ya Nokia, Samsung na iPhone, simu gani ambayo ni pendwa sana kwa sasa na ni simu ambayo ni ya gharama duniani katika soko la dunia? Jawabu itakuwa ni Samsung, jawabu itakuwa ni iPhone. Ndio katika miongoni mwa simu za gharama duniani, ndio zipo katika level ya juu kwa hivi sasa. Lakini zamani hakukuwepo na Samsung. Na hata kama ilikuwepo, ilikuwa ni simu ambayo sio ya gharama kuishinda Nokia. Lakini kwa nini Nokia ilipotea? Kwa nini Nokia ilipotea hali ya kuwa tulikuwa tunaitumia na ndio simu ilikuwa ya gharama, kwamba mtu ilikuwa na Nokia 6 button, unaonekana ni mtu ambaye una simu nzuri, ni mtu ambaye una hadhi fulani kwa sababu una Nokia ya 6 button. Kwa nini leo haipo? Mtaalamu mmoja anasema kilikosekana kitu kinaitwa lack of innovation, yani ule ubunifu. Nokia walishindwa kujifanyia evaluation ya kujitathmini wenyewe kadri ya siku zinavyokwenda. Waliamini kwamba wao ni wakubwa, kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuja kuwapiku mbele, wakaondoa soko lao sokoni. Kwa hiyo wakabweteka. Kwa hiyo walikuwa hawafanyi evaluation, walikuwa hawafanyi innovation katika mambo yao. Mwisho wa siku zikaja baadhi ya kampuni mbele, zikaja zikakaa mbele yao, Nokia ikapotea, ika bankrupt kabisa, ikafilisika. Kwa hiyo evaluation ni jambo la muhimu sana, kujitathmini kila baada ya muda. Je, tupo wapi? Tusipokuwa na kanuni hii, usishangae ukakuta wenzetu upande wa pili ndio kila siku wana mashule mazuri, wana mahospitali mazuri, wana mambo, wana mabenki wanafungua, wana universities kubwa wanazo nzuri nyingi Tanzania hii, kwa sababu wao wamechukua ule utamaduni wetu wakaufanya kuwa wa kwao. Wanajifanyia evaluation kila wakati kwamba walipotoka wapi, walipo wapi na wanakwenda wapi. Lakini sisi Waislamu ambao tumeagizwa tujifanyie hiyo evaluation hatufanyi. Ndio kila siku tuna mark time, tuko hapa hapa, nataka shule, nataka kitu fulani, lakini tukigewa hizo shule pia tunashindwa kuzimanage. Kwa sababu gani? Tumekosa hiyo evaluation, self evaluation. Mtu mmoja aliwahi kusema, a good dancer must know when to leave the stage. Mtumbuizaji mzuri ni yule ambaye anajua muda sahihi wa kuliacha jukwaa. Kwa hiyo nadhani kwa haya machache nisiendelee sana. Sayyidina Ali ana maneno, idha tamma al-aqilu naqasa al-kalam, akili zikiwa zimetimia maneno yanakuwa machache. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.